Mr. UK, wewe na Kiredio ni marafiki wa muda mrefu sana. Na mimi nimeanza kufanya interview na Kiredio, kufanya interview na wewe, ni marafiki hivyo. Sasa hivi kuna situation ambazo zinaendelea huko mtandaoni. Tusipindishe pindishe hapa kwamba yeye na mpenzi wake hawako sawa, wameachana na vitu kama hivyo. Nataka nisikie kutoka kwako kama rafiki wa Kiredio. Kwenye hali kama ile, yeye ni star, anafahamika. Ushauri wako ni upi kwenda kwake?
Kwa sababu mimi mwenyewe pia sijapata confirmation yoyote kutoka kwa Kiredio kwamba kuna shida wala kwenye familia kuona kama kuna shida. Ila hayo naona maneno ya watu which mimi siwezi kuzingatia. Kwa hiyo mimi siwezi kumshauri kitu kwa sasa hivi kwa sababu Kiredio hakuna mtu yote aliyemsikia Kiredio ameongea kuhusu hiyo issue. Sijaona, wewe umeona?
Hapana.
Hapana, hamna sehemu ambayo tumeona Kiredio ameongea kuhusu hiyo issue. Kwa hiyo huwezi ukatoa ushauri kwenye kitu ambacho hakijawekwa wazi.
Point yangu mimi Mr. UK ni kwamba yeye ni star. Anasikia watu wanaongea hivyo. Lakini hata kama haijatokea, unamshauri nini?
Ah, okay, nimshauri nini? Nimshauri tu afuate moyo wake basi. Anataka nini?
Kama anampenda rudiane naye.
Sasa sisi hapo hatujui.
Basi hapana, hatujui kwenye hilo.
Sisi hapo hatujui, ndio maana tumesema hatuwezi tukashauri. Kwa hiyo lakini yeye afuate moyo wake, watu waachane nao. Watu wanaongea kila siku toka mwaka gani huko wanaongea hivi hivi hivi, lakini hamna kitu.
Inaumiza pale ikija kutokea ni kweli wapo separate.
Lazima iume. Lazima iume. Yeah.
Kama ambavyo shabiki zenu wenyewe wataumia mtakapokuwa separate.
Lazima waumie.
Lazima umie.